Kwa wale wote bado ambao wana shida ama wana migogoro ya ardhi inaendelea, ninaomba sana tufike katika ofisi ya halmashauri, tufike katika ofisi ama idara ya ardhi. Wapo kwa ajili yetu, tuwafate. Yaani wao wamekuja kutusikiliza sisi, wao wamekuja kutuhudumia wananchi wa wilaya ya Muheza wakiwemo wa Muungano. Kama una mgogoro wa aina yoyote fika pale, alafu usipohudumiwa njoo kwa mkuu wa wilaya tumalizie gharama za urasimishaji na umilikishaji ili tuweze kupata hati yetu. Nafahamu kuna kikundi na baadhi ya watu wanawapotosha, msiwasikilize, wana maslahi yao binafsi. Mwanzoni tulisikiliza matatizo yao tukaona labda wana hoja, katika kufuatilia kumbe wao wana maslahi yao binafsi, na sisi wananchi bila kujua tunawasikiliza. Hata wewe nyinyi leo mtaopata hati, mmelipia, mmepata hati zenu, hakuna mtu yoyote atakayekuja kukusumbueni kukwambia ili eneo ni la kwangu. Akitokea mtu wa namna hiyo, wewe njoo ofisini kwangu, njoo na hati yako uniambie huyu Juma anasema hapa ni kwake, na kuwaje mkuu wa wilaya?
Jumla ya viwanja 16,377 vimepimwa na kuidhinishwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani, na kwa sasa hatua iliyopo ni uandaaji wa hati miliki. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mitaa hiyo mitatu, Muungano, Mkanyageni, Ngomeni, kwa Muungano michoro ya mipango miji 10 imeandaliwa yenye jumla ya viwanja 6477. Lakini Mkanyageni michoro ya mipango miji minne yenye jumla ya viwanja 2136 na Ngomeni michoro ya mipango miji 8 yenye jumla ya viwanja 7364 na kuweka jumla ya michoro 22 viwanja 16,377.
Mafanikio ni makubwa sana mradi huu kwa sababu tumesimamisha sasa ile makazi holela. Sasa hivi yalikokuwa yameshaharibika, tumefanya urasimishaji na maeneo mapya tumesema new layout, tumepanga mji upya. Kumekuwa na shule sasa zilizopangwa za msingi, za sekondari, kumekuwa na maeneo ya michezo, kumekuwa na makaburi, kumekuwa na maeneo ya masoko na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi sasa mji utakuwa ni wa kisasa sana, na kwa kijiografia Kilapula ni mwanzoni mwa Tanga mjini.
Kwa hiyo furaha niliyokuwa nayo ni furaha kubwa haswa kwa familia yangu na watoto wangu, kwa sababu huu ndio urithi wao kwanza. Vile vile faida yake nitakayopata ni katika mikopo mbalimbali na kuaminiwa na taasisi mbalimbali.